Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa mbaya iliyotufikia ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Ni moja kati ya wachezaji ambao tunaona kila kukicha basi ndio wanaibeba klabu ya soka ya Simba. Ifahamike mchezaji huyo Chama ni moja kati ya wachezaji ambao tumeona kila kukicha basi wana trend kwa namna moja ama nyingine. Sasa unavyoambiwa, tulishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya Jumatano kiliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, na kwa upande mwingine tulishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, ambapo tulimshuhudia Boko pamoja na Said Ndemla ndiye waliotikisa nyavu za Kagera Sugar. Lakini kwa upande mwingine tulimshuhudia Mwamba Lusaka akiwepo sehemu ya kikosi cha kwanza kilichoanza katika mchezo huo. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia katika dakika za 70 mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama aliweza kutolewa nje baada ya kuumizwa, na tukashuhudia madaktari wa Simba Sports Club waliweza kufunguka na kusema kwamba Chama ameumia na ameumia na amesema kwamba taarifa kamili zitatolewa punde tu baada ya kufanyiwa vipimo. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba huenda mchezaji Clatous Chota Chama akaukosa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na tunaona Chama ni moja kati ya wachezaji wenye muhimili mkubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile Chama tumeona kutokana na majeraha aliyopata, basi huenda akaukosa mchezo wa watani wa jadi utakaofanyika siku ya tarehe 7 katika uwanja wa Mkapa. Ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini kwa upande mwingine watu wanajiuliza Chama kwa nini atakosa mchezo huo? Ni kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba ilipokuwa ikivaana na Kagera Sugar. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wanahofia sana huenda Chama akawa ni sehemu ambapo Simba isiweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukiangalia Chama aliweza kukosekana katika michezo miwili ya Simba, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kufungwa na Ruvu Shooting, waliweza kufungwa na JKT Tanzania kutokana na kukosekana, waliweza kufungwa na Tanzania Prisons. Kukosekana kwa Chama basi kulipelekea Simba kupata matokeo mabovu, na tumeona Chama aliporejea kikosini basi Simba waliweza kuibuka na ushindi mnene dhidi ya waliweza kushinda magoli 5 dhidi ya Mwadui baada ya Chama kurejea kikosini, na tuliona aliweza kuonyesha kiwango safi. Lakini kwa upande mwingine watu wanajiuliza kutokana na Chama kukosekana katika kikosi hicho, basi huenda Simba wakafanya vibaya katika mchezo wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Lakini kwa upande mwingine tumeona Simba kwa sasa inarindimwa na wachezaji wengi kuwa majeruhi. Tumeona mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao wako nje kutokana na majeraha. Vile vile ukiachana na Meddie Kagere, basi mchezaji mwingine anayofahamika kwa jina la Gerson Fraga ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni majeruhi. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia vile vile katika mchezo ule wa Kagera Sugar dhidi ya Simba tulimshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame, naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliotajwa walipata majeraha, bila kumsahau Shomari Salum Kapombe. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wanasema huenda hizi nikawa ni mbinu za kutaka kuwatoa wapinzani mchezoni na kuona kwamba Chama hatakuwepo katika kikosi, basi huenda kikawafanya wawe na furaha kikosi pinzani cha Yanga, kutokana na Chama ndiye muhimili na ndiye mchezaji ambaye kwa sasa anaishikilia klabu ya soka ya Simba. Vile vile huenda hiyo ilikuwa ni mbinu, lakini kwa upande mwingine ndizo taarifa zinazosema kwamba huenda Chama akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kutokana na majeraha aliyoyapata katika mchezo wa Kagera Sugar. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Chama akiukosa mchezo wa Simba na Yanga, je, ni nini kitatokea? Je, ni Simba atapata matokeo ama ni Yanga atapata matokeo? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.